Tunaenda kupata neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Ayubu, kutoka kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 14 na mstari wake wa 16. Neno la Mungu linasema, lakini sasa wazihesabu hatua zangu, je, huchungulii dhambi yangu? Yawezekana ni swali na wewe unajiuliza kama Ayubu. Toa Ayubu, jiweke wewe. Hatua zetu, tunapopiga hatua, hatua za kiroho, tunapiga hatua pia kuangalia kiroho chako. Je, umeweza kuacha dhambi? Ayubu anasema, je, auchungulii dhambi zangu? Kuna mtu anafurahia, anashangilia kuingia mwezi wa 8, lakini mwezi wa 8 pale mahali ambapo utakapoitupa dhambi mbali, utakapoiogopa dhambi, hapo ndipo utaona nguvu ya utakatifu na utakaso. Ndio maana nimekwambia maji utakayokamata leo ni maji ya kutakasa. Sijui una unajisi wa aina gani, lakini kuna utakaso ambao tunahitaji, utakaso wa Roho Mtakatifu unaendana na kupiga hatua zako. Ninaposema utakatifu, nitakwambia tukiangalia kutoka kwenye Ayubu 18 na mstari wa 7, neno la Mungu linasema hatua zake za nguvu zitasongwa na shauri lake mwenyewe litamwangusha.